Malongo. Malongo. Malongo.
Wasiwasi, hofu, uoga havina nafasi inapokuja hatima ya mwanadamu. Unaishi na Kisoke nyumbani kwako. Je, unamjua vizuri Kisoke? Safi. Kisoke ni adui yangu mkubwa. Unafikiri kwa nini nimekufuata wewe?
Hapana, sifahamu.
Unapotaka kushinda vita yako, kaa karibu na adui yako. Kuanzia sasa nitaishi kwako.
Karibu Bwana Kisoke. Kwema?
Kwema, afya ipo. Namshukuru Mungu muumba mbingu na ardhi. Lakini si kwema sana kwa afya ya Igita.
Kuna tatizo gani hapa Igita?
Mwenyekiti,
Naam.
unaweza kunipa historia ya zamani au ya hivi karibuni ambayo ilishangaza?
Historia?
Mwenyekiti, vipi kuhusu shujaa wa mwana wa chifu? Hii historia ina ukweli wowote?
Kisoke, hii ni siri ya mtungi na wazee wetu ndio waliokuwa kata, lakini hiyo hadithi ipo na babangu aliniambia kuwa ni ya kweli. Kipindi mwana wa chifu ambaye ndo muasisi wa hiki kijiji alikuwaga na mlinzi wake, waliachana wakati wanakimbia ukoloni wa Kiingereza, wakati wanavamia tawala yake. Huyo mlinzi wake alijeruhiwa vibaya mno kipindi cha mapambano. Wakati anakimbia aliangukia kwenye mti wa uhai, na inasemekana huo mti upo mpaka leo hii. Baada ya kuanguka, majeraha yake yalipona pale pale, na tangu siku hiyo hakuwahi kuzeeka mpaka leo hii. Kijana, kuna tatizo?
Mwenyekiti, yupo karibu, nafikiri ni yeye.
Anaweza kuwa tatizo.
Ndiyo.
Giza hata likitanda dunia nzima, ifikapo mwanga lenyewe hutoweka. Sasa niambie, dhamira yako ya kujionyesha ni nini? Na una nia gani na Igita?
Una akili nyingi sana, ila kaongeze maarifa. Hata giza lina mamlaka makubwa mbele ya mwanga, na ndiyo maana kuna usiku. Ondoka Igita.
Najua sitaona wapi mlipo.
Vipi Suleshi, mbona simuoni siku hizi?
Shemeji, ndugu yako amesafiri na safari yake sio kurudi leo wala kesho.
Jamani shemeji, hata kuniaga. Lakini sawa. Ehe, lingine shemeji, vipi huyu bwana Kisoke? Mbona karudi?
Kumbe mboni zangu hazikunidanganya.
Kivipi shemeji?
Nimemuona muda si mrefu, lakini kwa mbali nilifikiri nimemfananisha.
Ah, kutakuwa kuna tatizo. Kisoke kurudi Igita bila taarifa yako ama kufika kwako. Hainiingia akilini. Wacha niende nyumbani, kisha jioni naweza kuja kwako.
Sawa.
Kisoke, haukuiona sura yake. Sasa unawezaje kupambana na mtu usiyemjua? Na isitoshe ana nguvu kama wewe.
Sio nguvu tu mwenyekiti, anaonekana na uzoefu mkubwa sana. Maana nilijaribu kumfukuzia lakini alinishinda.
Hadithi inasema mlinzi wa mtoto wa chifu ni hodari sana kupambana na maadui, na mpaka chifu akampa jina la Majumu.
Majumu?
Majumu. Mbona umestuka kusikia jina la Majumu? Wanaigita kwema?
Kwema, ila si sana mwenyekiti.
Tatizo nini?
Ujio wetu hapa tunataka tupate taarifa iliyo kamili, huweza ikatosheleza.
Taarifa zipi hizo? Kama ni za Kisoke, sidhani kama Kisoke anaweza kuwafisha kitu.
Huyo huyo Kisoke tunamwona anatembea mitaani, na wakati alishatuaga, na sote hapa tulishuhudia ikiwa anaondoka.
Uwepo wake Igita kutakuwa kuna shida. Sasa tumekuja utuambie shida nini?
Tatizo lipo. Kapama, we kila siku unacheza draft na Malongo. Ina maana Malongo hajakwambia kama Kisoke yupo nyumbani kwake?
Hapana, hajanipa taarifa yote Malongo.
Kwa hiyo Kisoke anakaa kwa Malongo?
Ndiyo. Shida iliyopo sasa Igita, Kisoke kabaini kwamba kuna mtu ana nguvu za kichawi anamfuatilia. Na Kisoke pamoja unapomuona kote mara ipo huku mara ipo huku, Anataka kumkamata huyo mchawi, huyo bwana mwenye nguvu za kichawi. Lakini hili ndugu zangu, nakuombeni chonde chonde, msimwambie mtu yoyote.